Ajibuye tunapoomba, asikia. Yeye Bwana anajibu. Tunapoomba, tunapoomba, asikia, anajibu. Tunapoomba, asikia, tunapoomba, asikia. Unapoomba Bwana anasikia maombi yako. Unaweza kurudia mara ya mwisho, tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia
Bwana Yesu, tunakuja mbele zako wakati huu. Wewe unajibu maombi yetu. Naomba ya kwamba maombi yetu Mungu ni kupata uzima unaotoka kwako Bwana. Maombi yetu Mungu ni kuona mahusiano yetu na wewe yanajengeka. Tusaidie, tusaidie Bwana, na uwe pamoja na mtumishi wako sasa anapokwenda kuhubiri, msaidie na umlinde. Mkono wako uwe pamoja nasi. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen. Naomba tuketi. Naomba tuketi.
asikia.
Shukrani. Na kama ambavyo nimesema ya kwamba mahubiri haya ya utoaji wa sadaka katika kanisa letu si kwa sababu tunahubiri pengine labda kanisa la Mungu la mahali hapa linapitia changamoto ya kiuchumi. Hapana, tunahubiri ni kwa sababu ni neno la Mungu na linafaa kwa ajili ya mafundisho na kuleta utukufu wa Bwana. Wakati nina tafakari katika somo hili nikiangalia kitabu hiki cha Kutoka, hasa kuanzia mahali ambapo Musa ana taifa la Israeli ameenda katika mlima Sinai, ameenda kuomba na anashuka kwenye mlima huo, anawakuta hawa Waisraeli wamegeuka, wamemwacha Mungu, wametengeneza ndama, wametengeneza miungu mingine. Musa alikasirika sana, na baada ya hapo akaivunja vunja ile ndama. Lakini tunaona sasa hii sura ya 35, baada ya Musa tena ameambiwa na Mungu aende katika mlima Sinai, anapokea maelekezo na Mungu mwenyewe. Mungu anampa maelekezo ni hatua gani Waisraeli baada ya kutoka kwenye uabudu miungu wamemwendea Mungu wa kweli. Anawapa maelekezo ya kufanya ibada ya kweli inayoleta utukufu kwa Mungu. Musa anaambiwa ya kwamba nenda ukawaambie Waisraeli ya kwamba wafanye kazi siku sita na siku ya saba wapumzike. Na kwa nini wapumzike? Wapumzike kwa sababu ya kumtafakari Mungu. Wapumzike kwa ajili ya kupata chaji, kwa ajili ya kupata nguvu, kwa ajili ya utumishi wa Bwana. Na anatoa maelekezo ya kwamba mtu wa familia, mtu wa taifa asiyefanya kazi hiyo apate hasara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya kutafakari, nikawa natafakari ya kwamba kwa nini Mungu anawapa hawa Israeli wapate nafasi ya kupumzika, wapate nafasi ya kumtafakari Mungu, wafanye kazi siku sita, lakini siku ya saba wapumzike. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama watumishi wa Mungu, sisi kama kanisa la Mungu, sisi kama watendakazi wa Mungu tunapaswa kupata nafasi ya kupumzika, na tunapopumzika tukiyatafakari matendo ya Mungu, tukitafakari ukuu wa Mungu na tukiendelea kuongeza nguvu ya kimungu katika utumishi wake. Haleluya. Wako watu inapofika siku ya Jumapili, siku ya Bwana Yesu asifiwe. Sio kufanyaje? Kupumzika. It is laziness. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona huo mstari wa 4 mpaka 16 hapo tunaona tunapofanya overview ya kitabu hiki, Musa anawaambia Waisraeli waweze kumtolea Bwana sadaka, na anatamka kwamba kila mtu aliye na moyo wa kupenda amtwalie Bwana sadaka. Anazungumza habari ya sadaka, anatoa maelekezo kwamba kila mtu ambaye moyo wake umempa uhiari wa kutoa aende mbele za Bwana akiwa na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba baada ya kupumzika, baada ya kupata ibada, Mungu anatoa nafasi ya kila mtu, kila mmoja. Mungu ameachilia neema ya kwamba kila mtu mmoja ambaye moyo wake unampa uhuru wa kuja kwenye ibada, moyo wake ambao unampa uhuru wa kuja kufanya kazi ya Bwana, atoe sadaka kwa moyo wa hiari. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo mstari ametaja mambo mengi, lakini mstari wa 32 hadi 35 Musa anazungumza, anaona ya kwamba pamoja na kufanya kazi ya Mungu tunatakiwa tufanye kazi ya Mungu kwa kutumia vipawa tulivyo navyo. Hapa tunaona vijana wawili wameandikwa mahali hapa. Mungu alikuwa amewapa ujuzi, hekima na maarifa ya kufanya vitu vya usafi wa Mungu kwa ajili ya utumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Niombe basi uniweze kuniruhusu niweze kutoa mambo matatu manne tunapojifunza siku ya leo katika kuzaa matunda, katika sadaka inayozaa matunda yanayotokana na moyo wa upendo. Naomba uniruhusu tuweze kuzungumza mambo manne ambayo Bwana anataka tujifunze katika asubuhi yetu ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza tunaona, jambo la kwanza Musa anatufundisha katika haya, anasema ya kwamba kutoa kwa moyo wa ukarimu asili yake imejaa na shukrani. Moyo wa shukrani asili yake umebeba moyo wa shukrani. Musa anataka kutufundisha kuja kumtolea Bwana sadaka. Tumebebwa katika mfumo uliojaa na moyo wa shukrani wa Mungu. Tumeona Waisraeli baada ya kutoka kule kutoka katika nchi ile ya Misri ya mateso, wanasafiri, wamefika mahali pale pa mlima Sinai. Musa ameenda kuomba, na ni kwa sababu tayari Mungu amemsikiliza, amempa maelekezo. Anaenda kuambia ya kwamba wanapoenda mbele ya ibada au wanapoenda mbele za Bwana, lazima waweze kutoa sadaka iliyojaa ukarimu, iliyo na moyo wa Kristo, imejaa shukrani kwa ajili ya kumwinua Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie Mkristo mwenzangu, ili tuweze kumwinua Bwana, kwa sababu Bwana ametutoa kwenye hizo familia za waabudu miungu. Bwana ametutoa kutoka kwenye familia zinazoabudu miungu mingine na ametuleta kwenye ufalme wake. Kwa hiyo tunapaswa sasa, tunapokuja kwenye ibada kama hii ya leo, lazima tuje tumejawa na moyo wa ukarimu katika kumtolea Bwana, tukiwa tumejaa na shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu wafikiria Waisraeli wako jangwani, wanasafiri, wanaenda, lakini kwa sababu wanasafiri, Musa amepokea maelekezo ya kuijenga hema, au amepokea maelekezo ya kujenga utumishi, wako safarini, lakini wanaambia ya kwamba Musa anaambiwa, nenda ukawaambie watu hawa, kila mtu ambaye ana moyo wa kupenda alitolee matoleo ambayo moyo wake utamwinua Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia katika matangazo mambo mazuri Ambalo kanisa la Mungu la mahali hapa tunafanya, na ni kwa sababu tunafanya, ni kwa sababu Mungu amekutoa kutoka kwenye nguvu za giza. Unafanya mambo haya kwa sababu Mungu amekuinua uko kwenye madhabahu hii, na ndio maana uko mahali hapa unapokea neno la Mungu. Mungu aendelee kukutetea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona ya kwamba moyo wa ukarimu wa kutoa asili yake unatoka kwenye moyo wa shukrani. Kwa hiyo tukiwa na moyo wa shukrani wa kumtolea Mungu umebebwa na asili ya moyo wa shukrani. Hawa Waisraeli tunaambia watu wanaume na watoto wa kike walikubali wakaamua kumtolea Bwana sadaka zao, ni kwa sababu waliona Mungu matendo makubwa ambayo amewatolea, amewafanyia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoona hapa tunaona angalia watu ambao wako tayari kumtumikia wakiwa na moyo wa shukrani. Mungu anaangalia watu ambao moyo wao wana utayari wa kuifanya kazi ya Bwana ili Mungu aendelee kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kufikiria kwamba Mungu amekusaidia katika sehemu gani? Wakati nimekuja kumuona baba wakati amelazwa Bugando, nikawa na rafiki yangu mmoja anafanya kazi kule Saudi Arabia, naye alikuwa amekuja kwa ajili ya mapumziko. Kaja kunisalimia pale Bugando. Baadaye tuliposhuka tukapanda gari tukaenda mjini, akaenda kuweka mafuta pale mjini. Baadaye nikakutana na dada mmoja nimesoma naye miaka ya nyuma, naye akawa amepita pale miaka zaidi ya 20 ya hatuonani naye. Nilipokutana naye furaha, tumeonana na classmate mwenzangu, nikamwambia habari sasa. Yule dada akasema salama. Nikamwambia hivi, una watoto wangapi? Nilipomwambia na watoto wangapi, akaguna. Aliniambia swali moja gumu sana, lilinipa wasiwasi, lilinipa huzuni. Akaniambia kwamba nitazaa watoto, mimi nijioe, nipate watoto. Miaka 20. Mtu anakuambia hilo swali, unaweza kufikiria nini? Yaani ile mudi ya kuongea ilivunjika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilivunjika moyo. Sema nataka nijioe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nataka niseme haya? Hebu fikiria nafasi ambayo Mungu amekupa. Hiyo nafasi ambayo Mungu amekupa ni kwa sababu ya upendo amekupa nafasi hiyo. Na hata ukiangalia hata elimu yako haifai kuwa mahali ambapo uko mahali hapo. Fikiria huyo mke ulionaye, fikiria huyo mume ulionaye. Ukiangalia hata elimu ulionayo Hapo ndipo tutakapoweza kuifanya kazi ya Mungu katika nyakati za namna vyovyote. Bwana atatuinulia kwa sababu tuko na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa tunaona Mungu anaangalia watu ambao wana utayari, walio na tayari wa kuifanya kazi ya Mungu wakiwa na moyo wa hiari, na tukifanya hivyo tutaweza kumjengea Bwana utukufu, tutaweza kumwinua kwa sababu tumejaa moyo wa hiari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, hivi nilivyo ni Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Unavyoonekana hivyo ni nani tu? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuweko mahali hapa kwenye madhabahu hii ni kwa sababu ni Mungu tu ameniita. Ni kuanza kukueleza mahali ambapo Mungu amenitoa na leo ni mtumishi, ni Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie jirani yako, hivi nilivyo ni Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kule Mungu ambako mimi amenitoa, nikikupa hata historia kidogo, mimi nimekuwa mchimbaji wa dhahabu. Haleluya. Unajua kuiacha dhahabu kuja kuwa mhubiri ni nani tu? Ni Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu tu. Nimefanya kazi juu ya Mungu. Mungu akaniita nikaamua kuacha mshahara. Na nilipoamua kuacha mshahara, ndugu zangu wengine wakaniona mimi nimechanganyikiwa, wengine wakaacha hata kunisalimia. Lakini baada ya Mungu kuniinua, nilipowekewa mikono, wengine walikuja wakaweka mikono juu yao wakisema ya kwamba naomba unisamehe, nilikuona umechanganyikiwa, lakini Mungu ametuinua. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako ni nani? Ni Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuwepo kwenye kanisa hili la Buhongwa si kwa sababu ya bahati mbaya, ni Mungu amekuleta mahali hapa. Lazima umtumikie Bwana kwa sababu yeye ndiye amekuweka mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu tu. Ni nani tu? Ni Mungu. Nikiwa Bulyanhulu, nikupe haka kaushuhuda kafupi. Na kuna siku moja naingia shift ya usiku, tuko na rafiki yangu anaitwa Kadelema, ni marehemu. Nishuhudie tu ushuhuda mzito. Tunashuka kule underground kutoka usawa wa bahari ni urefu wa kilomita 5,000 kwenda chini. Sasa alikuwa na mashine ilikuwa imeblock njia, na ili ipite lazima mechanics release ile mashine waiondoe, halafu tuende kufanya kazi. Na mimi ilikuwa siku ya mwisho nianze off day. Nikiwa mahali pale tukazungumza habari ya ufalme wa Mungu na mtumishi wa Mungu. Baadaye mechanics wakaja wakaitoa mashine wakaipeleka Chocho, mahali ambapo Kadelema alikuwa anafanyia kazi pamoja na wengine, pamoja na wale mechanics. Kilichotokea mahali pale, nini kilichotokea? Baada ya masaa machache, saa 8 usiku, nilikuwa nafanya kazi na Mfilipino mmoja. Tumemaliza kazi yetu, tumeenda kwenye sehemu moja inaitwa shaft, mahali ambapo kusubiria upande uende juu na lift ile. Nikiwa pale nimekaa, nikasikia gari inakuja kwa spidi sana, aina ya cruiser. Baadaye akashuka shift boss wa wale watumishi, akavua ile element akaipiga chini, akaipiga chini, analia kwa sauti kubwa, anasema ya kwamba sehemu ambayo mtumishi wa Mungu Kadelema alikuwa anafanyia kazi wamefunikwa na vifusi. Bwana Yesu asifiwe. Wamefunikwa na nini? Vifusi. Kwamba naongea kwa aliokoka Kadelema, wale wengine mafundi wawili pamoja na msaidizi wake hawaongei, wamefukiwa na kifusi. Tahadhari ikatolewa mgodi, watu wakapanda juu. Nafika juu, tukawa watu wa kwanza kufika juu, nakutana na manager wa mgodi analia, Kadelema hayupo, wako wamefukiwa, anaongea. Wakaanza jitihada za kumuokoa. Wameendelea kuokoa siku ya kwanza, siku ya pili. Kwa wale walioko Bulyanhulu wanaojua ili tukio wanalifahamu. Siku ya pili sauti ikakoma, na jioni wakawafikia Kadelema pamoja na wengine hawako duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Ninakwambia, fikiria familia yako ulionayo, familia yako ulionayo, nafasi watoto ulionao, wako chuo kikuu, wamemaliza vyuo vikuu, wameajiriwa, ni kwa sababu ni Mungu tu amefanya hayo. Kwa nini usije mbele za Bwana ukamshukuru kwa sadaka? Kwa nini usije mbele za Bwana ukafanya kazi? Kwa sababu Bwana ametenda haya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, familia yako unayo ni Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watoto ulionao ni Mungu ametoa nafasi hiyo. Hiyo biashara ulionao, hilo gari nzuri, mpaka unafikia mahala unajitafakari ya kwamba hii imepatapataje, hiyo promotion ambayo Mungu amekupa mwaka huu, hiyo daraja ambalo Mungu amekupa, unafikia mahala unachanganyikiwa. Hiyo ni kwa sababu ni ya nani tu? Ni ya Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, tunapoendelea kutafakari hii hali, tunaona ya kwamba utoaji wa moyo wa ukarimu asili yake ni furaha. Utoaji wa moyo wa ukarimu asili yake ni nini? Ni furaha. Bwana Yesu asifiwe. Eti mchungaji, tunapokuja kutoa mbele za Bwana tunakuja kwa furaha, kwa sababu ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Musa anawaambia Waisraeli, kila mtu ambaye ana moyo wa nini? Wa kupenda. Hebu nisome mstari ya 20 kutoka hii 35 mstari, nisome mstari wa 21. Nitasoma tu kidogo kwa sababu mtumishi alisoma, naomba tu nisome. Neno la Mungu linasema hivi, mstari wa 21, wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa apende, nao wakaleta sadaka kwa Bwana kwa kazi ya hema ya kukutania na kwa utumishi wake na kwa hayo mavazi matakatifu. Nao wakaja wanaume kwa wake wote, walileta vipini na hazina za pete, mihuri na vikuku na vyombo vya dhahabu. Kila mtu aliyetoa matoleo ya dhahabu na kumpa Bwana. Tena kila mtu aliyeona kwake nyuzi za rangi ya samawi na nyuzi za rangi ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri na singa za mbuzi na ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi za pomboo akavileta. Kila mtu aliyetoa toleo la fedha na shaba akaileta sadaka ya Bwana. Na kila mtu aliyeona kwake mti wa mshita kwa kazi yoyote ya huo utumishi akauleta. Na wote na wanawake wote waliokuwa na mioyo ya hekima walisokota kwa mikono yao, nao wakaleta hizo walizokuwa wamesokota nguo za rangi ya samawi. Naomba tuishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona anaeleza mtumishi wa Mungu huyu. Hawa anaeleza mtumishi wa Mungu jinsi ambavyo waliweza kutoa kwa furaha. Tunaeleza hawa wanawake wakakusanya na hata pini zao, wakatoa dhahabu zao. Kumbuka hawa watu walikuwa safarini, kumbuka hawa watu walikuwa wanasafiri, hawana kazi, hawana biashara yoyote, wako jangwani. Lakini walipoyasikia matendo ya Mungu, walipoziona njia ambazo Mungu alizowafanyia, wakaamua kutoa. Tunaambiwa wanawake na wanaume wote, kila Kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya kutoa matoleo, wao huwa ni wagumu sana wa kutoa, wanajaa hasira, wanajaa chuki, wanasema kanisa hili la michango michango. Nataka nikwambie ya kwamba pasipo kutoa hauwezi kutoboa, pasipo kutoa hauwezi kubarikiwa, hauwezi ukafika mahala ukashukuru na kusema ya kwamba hapa Mungu ndiye amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kisa hiki hapa. Mimi wakati naendelea sasa, nimeacha kazi, nimeenda masomoni, uchumi ukaharibika, nilikuwa na duka la ujenzi na lenyewe likafa, nikajawa na madeni, madeni yakawa yamenisonga, nikachanganyikiwa. Ni kwa sababu nilikosa mwelekeo, lakini kumbe Mungu alikuwa anataka nitengeneze, niwe mtumishi wa Bwana, nisitegemee akili zangu, nisitegemee mawazo yangu. Sikia nikwambie, ninatoka chuoni kiwa nimeandaliwa mkutano wa Pasaka, tukamaliza mkutano tukiwa na wageni kutoka Kenya, nikitegemea tu kwamba kale kasindikiza nitakakopewa aka kata sustain maisha ya familia yangu. Sasa kwa sababu nilikuwa mhubiri mwenyeji, siona kuja kufungua bahasha yangu kuna 5,000. Bwana Yesu asifiwe. Kuna elfu ngapi? Kuna 5,000. Halafu najitia moyo kwamba ya madhabahuni ulio na watu wa madhabahuni 5,000 utatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo nilichanganyikiwa katika mawazo ya kibinadamu. Nilifanyaje? Nilichanganyikiwa hivi, hawa kazi yote niliyoifanya sawa, mimi ni mhubiri mwenyeji, lakini tumeifanya. Nikasema niwafuate wazee wa kanisa au nimfuate mchungaji? Moyo ukanizuia kwamba muombe Bwana aliyekuweka kazini. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia nimuombe Bwana aliyefanyaje? Aliyeniweka kazini. Nikaanza kuomba kwamba inakuwaje madeni ndio haya, familia 5,000 na maisha yakakola. Bwana Yesu asifiwe. Nikaomba. Baadaye Mungu ananipa ufunuo, ananiambia wewe, hebu nenda nyumbani kwa baba yako, kuna ng'ombe wako yuko huko, ulipewa zawadi, si mali yako hiyo? Sasa wazo naenda kumwingiaje mzee kwamba nataka niuze ng'ombe na amekupa kwa ajili ya kufuga uendeleze utajiri. Yule mzee nikaenda, nilipofika yule, yani yale mawazo ambayo nilikuwa nawaza kwamba yatakuwa offside, nilipomwambia sasa hii ni mali yako, fanya. Haleluya. Nikauza yule ng'ombe 250,000. Nilichokifanya ile 50 nikawapa wao kwamba sasa na nyinyi wazazi wangu tumieni hii 50,000, hii 200,000 ndio yafaa kwangu. Nilipoenda siku hiyo Jumapili kanisani kule, nikatoa zaka shilingi 20,000 kwa yule ng'ombe. Nafanyaje sasa? Mungu nimeuza na sina biashara hapa, duka lishaisha. Na watu wanakuja kunidai mabati, walikuja kununua mabati hapo wakaweka wakaezeke, na mabati na yenyewe yalishaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na siku hiyo akaja mama kuja kunidai, anataka kaezeke nyumba, nina 150,000 ambayo ndio mtaji. Mimi nimesema ndio mtaji. Nikamwambia mama, sina hela ya kukupa. Sina hela ya kukupa. Sitoki hapa kwako, unakaa unaishi kwenye nyumba, unakaa kwenye makochi kwako. Sitoki. Nikamwambia mama, sasa cha kusaidia, nenda kanishtaki. Nenda kanishtaki. Baada ya masaa mawili nikapata barua ya kuitwa kwa mtendaji. Wewe mchungaji unadaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tutarajia nyinyi mtushauri. Na wewe unaingia kwenye mkumbo huu. Nifanyeje? Sasa wazo akilini kwamba hapa niombe tu nipewe mwezi mmoja nilipe deni. Lakini lengo langu kwamba wakinipa hiyo nafasi ya kupewa mwezi nitoroke. Niukimbie mji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakanibana pale, sipumui, kila ninachoambiwa ninakubali. Kwa sababu ni haki yao. Haki yao. Sikupumua. Kilichofuatia hapo nikapewa nilipe wiki hizi ndani ya wiki mbili. Ulipe hilo deni.
Madeni. Na huyo tu amejitokeza, na wengine wapo hawajajitokeza. Sasa nikamuomba Mungu, Mungu akaniambia maneno haya kwamba wewe uko Kahama, uko Kahama na Geita, ni nchi tajiri. Ni nchi nini? Tajiri. Nenda kwa wachimbaji wadogo wadogo, nataka nikuhekimishe, nataka nikufutie aibu. Bwana Yesu asifiwe. Kesho yake nikasikiliza hayo maono, nikapanda gari, huyo Katoro, huyo sehemu moja inaitwa Rwamgasa. Nafika pale Rwamgasa, sijui dhahabu ya wachimbaji wadogo wadogo, nafanyaje, nanunuaje hayo mawe? Nikaenda kwa mchungaji wa kanisa la Yesu anaitwa Mchungaji Phineas, yuko pale. Nikamweleza changamoto, nikamwambia hapa kuna akina mama wananunua mawe hapa na mchumba wa Synod ananunua mawe, watakusaidia. Akaitwa mama mmoja. Mama yule alipoitwa, nikaulizwa una pesa kiasi gani? Nikamwambia mimi pesa nilionayo nina 130,000. Akasema wewe hela yako ni ndogo, hatuwezi kuunganisha kwenye mtaji wangu. Mtaji wangu wa milioni 2-3. Ikikatika nani ataziba rosi hizo? Nikakutana nao katisha tamaa hapo. Nikaenda kuomba, nikaomba siku ya tatu nikaenda mgodini. Nikiwa nimevaa vizuri na moka inang'aa, nimeweka na kalamu hapa. Ni tajiri, Mungu amenipa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nimeng'aa mno na Mungu amenipa kibali ya kuwa tajiri. Nikawa nasikiliza wanavyouza yale mawe, yanauzwa milioni 4 mfukoni na 130,000. Sasa nitanunuaje haya mimi, watumishi wa Mungu? Au nimekuja kupoteza muda? Hiyo nauli nimesahau, bora ningewapa watoto wakanywa hata uji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati wa Bwana sasa ukafika, niko pale mgodini, Mungu akapeleka uvumi, akaleta watu wawili wachafu wametoka duarani, wana mawe matatu kama mkono huu, wananiambia ya kwamba tajiri, uko wapi? Tuko hapa, twende kwa kuuzie dhahabu. Niliondoka pasipo kufahamu, wakanipeleka mashakani, wakaniuzia shilingi 60,000. Niliporudi kwa mchungaji, akaniitia wale wataalamu wa dhahabu, wakasema hii ni dhahabu mtumishi, hii ni dhahabu. Tukafanya process, nikauza dhahabu ya milioni 4,300,000. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo nikampa mchungaji, mchungaji, hii ni ya kwako, ni zaka yako, kula. Baada ya hapo usiku akanipigia simu tena wale watu wananiambia kwamba usipokuja na 800,000 hautayanunua mawe. Na mtaji wa zaidi ya milioni 4, nina wasiwasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo nilikwenda kuyanunua wale mawe milioni 12. Bwana Yesu asifiwe. Fungulia mlango, na yuko tayari kukusaidia, na yuko tayari kukuinua, na yuko tayari kukufikisha kwenye destiny yako, yuko tayari kukufikisha mahali hapo. Mlango ambao amekufungulia hakuna mwanadamu wa kukufungia, hakuna mapepo ya kusimama juu yako, hakuna adui wa kusimama. Mungu amekufungulia mlango, yeye ni mshindi. Unapaswa ni kumruhusu Yesu Kristo afungue moyo wako, afungue hayo malango, akuketishe kwenye utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mlango Mungu amekufungulia. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu mahali hapa, na ndiye Mungu tunayemtukuza. Bwana Yesu asifiwe. Huo mlango uliofunguliwa, watu wanakuuliza, wanaanza kukuuliza ya kwamba ulifanya fanyaje mpaka ukanunua hapo kagari. Unawaambia tu ya kwamba ni Mungu tu ndiye amefanya. Hiyo sauti unayoimba nzuri, ulifanya fanyaje? Unamwambia tu ya kwamba ni Mungu ndiye amenipa mlango huu wa kusimama mbele za Bwana nikimtukuza na kumwinua Mungu. Watu wataanza kuuliza kwamba hiyo promotion, hiyo nafasi, wakipima level yako ya elimu ni ndogo, lakini Mungu amekuweka mahali hapo. Wakikupima mahali ulikotoka, wakakuleta hapa Buhongwa, Mungu amekuweka mahali hapo, ni kwa sababu Mungu amefungua nini? Milango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hii ni Mungu tu amefanya. Ni nani? Ni Mungu tu amefanya. Kwa hiyo tunapoenda kumalizia pointi yetu ya mwisho, na tukamwombe Mungu, utoaji wa ukarimu ni wa kila mtu. Ukarimu ni wa nani?
Ni wa kila mtu, ni wa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Utoaji wa ukarimu ni wa kila mtu. Tusome mstari wa 21 hadi 23, tunaona aina ya kutoa. Tunaona kila mtu mmoja wetu walitoa ibada isiyokuwa wanatoa. Inatufundisha ibada ya mtu. Ibada sio ibada ya mtu mmoja. Tunapokuja mbele za Bwana hatuji peke yetu, tunakuja kila mmoja mahali hapa, mdogo na mkubwa. Ni kwa sababu Bwana ndivyo anavyotaka. Haleluya. Tunaona hawa watu utoaji tunaona haukufungwa na fedha. Tunaona utoaji wa hawa ulikuwa umejaa katika vipengele vingi. Kuna watu wengine walitoa dhahabu, kuna watu wengine walitoa fedha, kuna watu wengine walitoa ngozi, kuna watu wengine walitoa miti. Lakini tunaona vijana hawa wawili wao, kwa sababu Mungu alikuwa amewekeza akili, hekima na maarifa kwa kila kazi nzuri ya ustadi, wao walitoa hicho. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, tukifanya hii ibada hii ya kila mtu kutoa kwa nafasi yako. Mungu amekupa nafasi, wewe ni civil engineer. Mungu amekupa nafasi, wewe ni daktari. Mungu amekupa nafasi, wewe ni mwalimu. Wakati mwingine hata hiyo nafasi unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuliweka kanisa la Mungu. Unaweza ukatumia kwa ajili ya mkaanzisha hata club kwa ajili ya kusoma. Watoto wetu wanapokuwepo hapa weekend, tunafanya kazi kwa sababu kuna walimu mahali hapa, wakifanya matokeo yake wanashika, baada ya hapo wanainuliwa. Ni kwa sababu ni kazi ya utumishi wa Mungu, ni kwa sababu ni ibada. Bwana apewe sifa. Wengine walitoa nguvu. Hawa Oholiabu, hawa vijana, Mungu anawaambia, Musa anawaambia kwa sababu ya hiyo walipewa kazi ya kuwafundisha wengine. Walipewa kazi ya kufundisha wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ujuzi walikuwa, yaani ukimpelekea jiwe la aina yoyote, ukimpelekea mti linakelezwa, linachongwa, linakuwa utukufu mbele za Bwana. Lakini hawakutosha hivyo, walifundisha na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika hali hii Mungu ameachilia vipawa kanisani. Mungu ameachilia karama kanisani. Mungu ameachilia kila aina ya utajiri, kwa sababu tuna watu wa kila aina, na utoaji unahusishwa utoaji wa kila aina. Unaweza ukakosa pesa, lakini ukasimama mahali hapa tukamwabudu Bwana, Roho Mtakatifu akashuka mahali hapa. Ni kwa sababu hicho ndicho kipawa ambacho Mungu amekupa, unapaswa kukitoa. Nataka nikwambie, tunapojifunza matoleo haya, tusije mbele ya Bwana tukisema ya kwamba tukitoa sadaka baadaye tumdai Mungu. Yako mafundisho ya utoaji yanayofundisha ya kwamba utoe milioni alafu Mungu akubariki milioni 10. Sio utoaji huo. Bwana Yesu asifiwe. Sio huo, sio utoaji. Utoaji wa Mungu wetu hauna masharti. Masharti yake ni kutoa kwa moyo wa nini? Wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kukamilisha mahubiri haya, unatamani sasa ufike mahali ambapo bado hujafika, uko jangwani. Uko jangwani. Mungu anakuita asubuhi ya leo. Unatamani sasa uingie katika huo mlango uliofunguliwa, uko wazi na Mungu anakuita, na Mungu anataka aje akufanyie rehema. Mungu anataka asubuhi ya leo ukiwa na moyo huo wa shukrani akufungulie milango kama alivyofungulia Waisraeli na wingu likatembea. Na asubuhi ya leo nataka tuombe ili wingu la Mungu likae juu yako, na linapokaa juu yako, unapotembea hakuna cha jini, hakuna cha chuma kaulete, hakuna cha kibwebo, hakuna cha nani, kwa sababu uko kwenye uwepo wa Mungu, kwa sababu uko kwenye wingu na Mungu asafiri na wewe. Kama uko mahali hapa unataka kusafiri na Yesu Kristo, hebu sogea mahali hapa ili tumuombe Bwana akusafirishe kwenye safari hiyo ambayo umeiona kwako ni ngumu. Hebu simame kwa miguu yetu sasa. Tunapoenda kumaliza, tunapoenda kuhitimisha kwa maombi haya, unataka usafiri katika safari
Fanya Bwana, makuu Bwana, wewe ni mwema maishani mwangu, wewe ni mwema Bwana, sina cha kukurudishia. Unayonitendea ni mengi sana Bwana, kwa fadhili zako maishani mwangu, umefanya makuu Bwana, wewe ni mwema, nakushukuru kwa moyo wangu, sina kurudishia Bwana, sina kwa fadhili zako unatenda mambo makubwa na mazuri maishani mwangu, umefanya makuu Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Mtumishi wa Mungu ameuliza swali zuri kabisa kwamba wangapi wanataka wingu la Mungu watembee nalo, wingu la Mungu watembee nalo kwa furaha, kwa ukarimu, wingu la Mungu watembee nalo. Mimi sikutegemea kama watakuja wachache hawa. Wingu la Mungu ningetegemea wote tungekuja mbele huku. Mimi natamani wingu la Mungu nitembee nalo kwa kazi zangu, kwa biashara.
Neema hii. Musa akiwa na Israeli wametoka katika ile hatia yao ya kuabudu miungu mingine, na Musa amepanda katika mlima ule Sinai, anapokea maelezo, na haya maelezo ni kwa ajili yetu sisi, na Mungu anataka kuiisha mioyo yetu. Mungu anataka kutuunganisha mioyo yetu na ibada ya moyo wa shukrani kwa ajili ya kazi yake, ili wingu la Roho Mtakatifu litembee katikati, ili tutembee na Bwana asubuhi ya leo katika ibada hii. Hilo wingu likuatamie mahali ambako unakofanyia kazi, mahali watoto wako walipo katika shule yao, Mungu aatamie hilo wingu likae katikati yao. Na ni saa tunamwita Yesu, ni saa ya kuinuliwa kwa watumishi wa Bwana, ni saa ya kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Sema maneno haya: Ee Yesu, ninakushukuru mno kwa kuniokoa, kwa kunifia pale msalabani. Bwana, ninapata neema ya kukiendea kiti cha rehema kwa ujasiri na haki yako. Ee Mungu, wewe ni Mungu wangu, wewe ni ngao, wewe ni ushindi wangu katika nyakati zote za raha na za mateso. Bwana, uko katikati yangu. Asubuhi ya leo Bwana, ninaomba nitembee na wewe kwa ujasiri, kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa upendo, kwa moyo wa ukarimu katika kuifanya kazi yako. Ee Yesu, ee Yesu, nihudumie. Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, nihudumie. Ee Yesu, nihudumie.
Yesu, nihudumie.
Asante Yesu, nimeona mbingu inafunguka, inafunguka kwa ajili yangu, kwa ajili yangu.
Asante. Naona wingu inafunguka, inafunguka kwa ajili yako, kwa ajili yako.
Hakuna mtu atakayefunga hiyo mbingu yangu kwa jina lako, kwa uwezo wako na mamlaka yako.
Hakuna atakaye ya mbingu kwa jina lako, kwa uwezo wako na mamlaka yako.
Asante Yesu, ninavuka, ninavuka, ninavuka kwa uwezo wako.
Asante Yesu, ninavuka, vuta kwa uwezo wako.
Amen. Sasa hebu mwambie Bwana sasa, mshukuru Bwana, mwambie Bwana tunapoenda kuomba, mwambie Bwana, tamka neno kwa ajili yake. Twende tukaombe, endelea kuomba sasa.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe watumishi. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Aaron Majimbe, ni mchungaji wa kanisa la AIC Niko Dayosisi ya Mara na Ukerewe. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema yake Mungu kwa kuweko mahali kule tunamtumikia Bwana. Ni pia nitoe nafasi ya kumshukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Nimekuwa na nafasi nzuri ya kuwepo mahali hapa katika ibada hii, nikiendelea kumwinua Kristo kwa neema yake kubwa ambayo amefanya katika maisha yangu, kuwa na nafasi ya kuwepo mahali hapa baada ya kuwa natokea katika chuo cha Biblia Scott Christian University kwa ajili ya orientation pamoja na kuanza masomo mahali pale. Ninapenda kutoa shukrani za dhati kwa ajili ya ibada yetu ya leo hapa Buhongwa. Tumekuwa na neema ya pekee, tumeona Mungu akiendelea kuinuliwa mahali hapa. Tumekuwa na neno ambalo limejengwa katika msingi wa kitabu cha Kutoka sura ya 35 mstari wa kwanza hadi 25. Mungu amekuwa mwaminifu na wa haki, na wazo kuu katika somo letu la leo lilikuwa limejengwa katika utoaji wa ukarimu umebebwa na moyo wa shukrani. Bwana awabariki sana na mtazamaji, pia niendelee kukutia moyo kuendelea kusikiliza televisheni yetu ya Africa Inland ambayo ipo sasa kwa ajili ya kujenga maisha yetu ya kiroho na ya kimwili ili tuweze kumwinua Mungu. Awabariki sana, niwatakie siku njema na Bwana awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ninaitwa Ruth Emmanuel Mayala. Ninamtukuza Mungu kuwepo siku ya leo. Ninaishi Usagara, lakini namwabudu Mungu mahali hapa, na pia ni mwimbaji wa AIC Buhongwa Kwaya. Kipekee nimebarikiwa na ibada ya siku ya leo kupitia mtumishi ambaye Bwana alikuwa amemwandaa. Tunamshukuru sana Bwana Mungu kwa kutulisha neno lake. Kiukweli tumekula tumeshiba mezani pa Bwana. Tunawakaribisha sana Jumapili ijayo tujumuike pamoja. Amina.